Ndio umeileta hiyo shilingi 80,000 nilokuomba au?
Hapana mpenzi wangu. Sijakuletea, ila sio kwamba haipo hiyo pesa, hiyo pesa ipo. Ila kuna rafiki yangu nilikuwa nimemwazima juzi pesa, akaniambia jana ataniletea. Sasa kwa bahati mbaya jana akawa hajafika, ila ameniambia kesho atafika, atanipatia hiyo pesa na mimi nitakupatia mpenzi wangu. Hiyo 80,000 ni swala dogo tu. Nadhani tutalimaliza sio muda mrefu. Sawa sawa.
Kwa hiyo 80,000 tu ndio inakutoa jasho. Hapo hujanitumia. Unalialia hivyo. Hivi utaniweza kweli wewe?
Lakini hili swala la pesa nilikwambia tutalimaliza. Mbona swala la 80,000 ni swala dogo sana? Ni kitu ambacho mimi naweza nikakimaliza. Mbona hapo nyuma nilikuwa nakupa 10,000, 10,000, 20,000 nilizokuwa unaniomba, 30,000 nilikuwa nakupatia. Nashindwaje 80,000? Mimi siwezi kukushindwa bwana kukupa 80,000. Nitakupatia.
Issue sio hizo hela ambazo ulikuwa unanipatia hapo mwanzo. Issue ni shilingi 80,000 ya sasa hivi. Sasa iko hivi, naomba uondoke. Ukijiona umerudi hapa uwe na shilingi 80,000 mkononi. Huna, naomba usije tena hapa.
Sasa lakini tuzungumze.
Aha, Swaiba Kinduluche.
Eh, niambie ndugu yangu.
Eh?
Ndio.
Marhaba, swadida kabisa. Bwana Kinduluche wewe, nafurahi kukuona. Nafurahi kukuona.
Hata mimi vile vile nafurahi ndugu yangu Mwakatobe kukuona. Muda mrefu hatujaonana.
Yaani baba wewe umejaa siku hizi, umenenepa kweli kweli. Unanenepa unaumuka kama ndazi baba. Eh? Na umezidi kukaa ndani. Unakaa ndani kama utumbo.
Unajua kwa nini nakaa ndani? Kutokana na kazi yangu blaza inaruhusu. Unajua hata mwenyewe sijategemea kama nitakukuta au nitakuona. Yaani sikujua kabisa kwa sababu mimi nina mambo yangu sasa hivi niko busy sana na kazi. Si unajua tena?
Mimi nipo tena nimejaa tele kama pishi la mchele. Nipo nang'ing'inia tu, na heng'heng tu. Eh bwana, kama nyeti za mbuzi.
Nakuona. Nakuona.
Naning'inia tu baba yangu.
Ni kweli.
Balabala. Marahaba Swadida. Bwana wewe, waungwana wakikutana husalimiana. Eh bwana, na wakisalimiana wanapeana mkono wa heri, mkono wa baraka. Tupeane mkono wa baraka kidogo.
Sawa.
Ah, Kinduluche. Baba Kinduluche.
Unajua mimi nipo.
Upo baba?
Alhamdulillah.
Ah, marahaba.
Sasa hivi unajua nini?
Swadida. Eh.
Inatakiwa ukubali na kile unachokipata.
Ndiyo.
Ukila ugali kisamvu rizika, ugali dagaa rizika, ndio maisha yetu.
Ndiyo.
Ndio.
Ah. Kinduluche. Ah, marahaba. Ah, Kinduluche baba.
Mwakatobe.
Kinduluche wewe ndugu yangu.
Ni kweli.
Wewe ukikwama popote, eh bwana, ukawa na matatizo yoyote, nitafute. Eh bwana, mimi nakutatulia matatizo yako. Nitafute ukikwama, eh bwana, nakutatulia matatizo yako yote, matatizo yako ya mbele, matatizo yako ya nyuma, yote nayatatua. Eh bwana, nakutatulia.
Uko serious kweli? Mimi nitakapofeli huko nikufuata wewe ndugu yangu utanitatulia kweli?
Na mimi nakutatulia matatizo yako ya nyuma na ya mbele yote natatua. Lakini masuala ya pesa, aku baba mimi pesa sina.
Mimi nakujua.
Ehe, ila ushauri tu, na kukupa mchango, nakupa mchango. Mchango wangu ushauri. Eh bwana, na hata ukiumwa chango na nini mimi nakupa mchango, chango nalitibia.
Mimi nakujua ndugu yangu upande wa pesa kidogo. Umepitia kushoto. Lakini hamna shida ndugu yangu. Mimi nimekuelewa tu vizuri.
Ah, Kinduluche.
Ndio mimi huyo.
Kinduluche, Kinduluche. Ah, marhaba.
Wewe.
Swadida. Ah, Kinduluche.
Ndio.
Ah, limeisha. Limeisha baba.
Unajua unapokuonaga mimi nakuwaga sinaga swaga kabisa.
Limeisha.
Mwakatobe bwana.
Hiko ndio ambacho kimetokea. Na ndio maana mimi nikaona bora nikufuate wewe nikwambie, kwa sababu wewe na Aisha ni marafiki. Naamini wewe unaweza kunisaidia katika hili.
Hamna shida, mimi nimekuelewa shemu.
Mimi nitaongea naye, atakachonijuza, atakachonijibu nitakuja kukupa mrejesho. Hamna shida kuhusu hilo.
Sawa, mimi nashukuru sana bwana. Basi haya, mimi naenda zangu.
Haya shem, bye.
Haya, asante.
Mama. Oh. Mama, Mungu nisaidie mguu wangu.
Haya mzee wa Yanga nimeingia. Wananchi, haya kulikoni? We vipi?
Bwana ndugu yangu ulivyokuja, mguu wangu, mguu unauma Mwakatobe, mguu unauma.
Mguu wako vipi? Acha ubwege wewe. Eh? Wewe nilikwambiaje? Nilikwambiaje wewe bwege? Macho kata za bajaji. Nimekwambia wewe ukipata tatizo lolote, ukipata shida yoyote, nione. Eh bwana, mimi nakutatulia matatizo yako ya nyuma na yatatua yote ya zamani nyuma uko natatua. Eh bwana, na matatizo yako ya mbele lolote itakalo kutokea huku mbele, unaniambia mimi nakusaidia na kutatulia matatizo yako. We vipi bwana, mbona hujielewi?
Mwakatobe, nitakwambia vipi wakati mguu wangu unauma nimeshindwa kukufuata?
Yaani unashindwa kutembea wewe, unashindwa hata kuambia watu wa mkokoteni wakakuweka kwenye mkokoteni kama fuko la taka, eh? Wakakuleta wewe, wakakuleta nyumbani kwangu nikakutibia. Acha ubwege bwana, eh? Haya ingia ndani kalete hela nikutibie.
Hela sina. Hela sina. Na kama ningekuwa na hela nisingetumia maji ya chumvi, nisingetumia maji ya moto, ningeenda hospitali.
Hela una vipi wewe bwege? Wewe una hela. Mimi siwezi kumloga mtu, eh bwana, nikampa ugonjwa nikijua kabisa hana hela. Wewe nimejua una hela ndio maana nimekuloga. Wewe una hela, kalete hela ndani bwana nikutibie bwana wewe. Mimi nadaiwa mwenzako, kalete hela haraka haraka nikalipe deni.
Ina maana hata siku ile tulipokutana wewe ndio chanzo, si ndio? Mwakatobe, Mwakatobe, unanikosea mimi ndugu yako Mwakatobe, mguu wangu unaniuma.
Eh bwana, kalete hela, hakuna cha kusaidiana hapa. Eh bwana, chabule salamu, shikamoo marahaba, vingine vyote hela. Hata kutupa taka siku hizi na hela. Eh, kalete hela bwana nikutibie bwana.
Hela sina. Sina hela. Mwakatobe, wewe ndugu yangu, sio kunifanyia hivi Mwakatobe.
Baba mbaili huyu. Huyu mbaili huyu. Sijui Mchaga, sijui Mpale huyu. Mbaili kweli kweli. Wewe hela unazo ndani. Kalete hela bwana, mimi kalipe deni bwana, nadaiwa bwana.
Mwakatobe, wewe mimi ndugu yangu, naumia mimi kwa ajili yako. Hebu nisaidie. Nisaidie na kuomba. Sina pesa mimi.
Eh, kwa hiyo hutaki. Ah, hutaki. Hutaki, si ndio? Eh, hutaki. Shauri yako, kaa nalo hilo. Uhangaike nalo, nakwambiaje? Ukipata hela hiyo ndio uje nikutibie. Mimi naondoka mzee wa Yanga, ndio naondoka hivyo mzee wa Yanga. Wananchi! Mwendo wa Yanga tu njano njano. Wananchi!
Mwakatobe. Mwakatobe, njoo nisaidie mimi mguu wangu unaniuma. Mwakatobe.
Niambie dada, maana umenipigia simu hai hai, sijui hata kuna kitu gani hapa.
Ujue kakaangu, kuna yule rafiki yenu mmoja huyo anaitwa nani? Anaitwa Mwakatobe.
Mwakatobe.
Ujue yule kaka mshirikina sana.
Ah, tafadhali bwana dada. Mwakatobe ushirikina wapi na wapi? Mwakatobe mimi namfahamu, ni rafiki yangu. Sawa. Masuala ya ushirikina yeye ameanza lini? Au utakuwa umemuota tu vibaya?
Yule kaka ni mshirikina. Tena ni mshirikina yani yule ambaye anaupika mwenyewe. Huwezi amini, jana nimekutana na rafiki yangu anavyolalamika wewe kuhusu kaka yake. Mpaka nimejisikia huruma. Kaka yake amelogwa na Mwakatobe.
We.
Na haijatosha, haijaishia hapo. Wakati anahangaika kutafuta matibabu kwa wataalamu, Mwakatobe mwenyewe kamfuata. Kamwambia mimi ndo niliokuloga na ukitaka nikutibie nahitaji pesa.
Mbona mapi haya mambo jamani?
Mwakatobe huyu ninayemfahamu mimi leo hii ndio amekuwa na hizi tabia na hii mifumo. Haya, hizo pesa alitaka alikuwa anataka shilingi ngapi?
Sio amwambia 80,000.
80?
Eh.
Hapana bwana. Hii sasa too much. Kabisa. Hii sasa too much. Mwakatobe kweli wewe kufanya mambo kama haya ambayo ameyafanya jamani? Watu mbona tunabadilika hivi?
Yaani yule rafiki mimi hata sijaamini. Yaani anavyoonekana ni mkaka mmoja ni mstaarabu, kumbe hamna kitu. Kaka mshirikina yule. Yaani sasa hivi hata nikikutana naye hivi mimi napita huko, yaani namuogopa.
Dada, kwanza unachoniambia wala hata sikiamini kwa kweli. Kabisa kabisa. Kwa hiyo sasa ili nijithibitishie, acha mimi nimfuate Mwakatobe nikamuulize. Na nikipata majibu yalikopo sahihi yakikompea na hayo unaniambia wewe, sitomkalia kimya hata kidogo.
Sasa unamfuata nini wakati jambo ndio hilo, huo ndio ukweli.
Wewe acha tu mimi niende. Baadaye.
Kaka huyu Mwakatobe saluti. No, kaka mshirikina huyu. Hatari.
Pole sana kakaangu.
Asante.
Lakini kaka, wewe unahisi kwa nini mtu amefanya hivyo?
Dada, mimi sifahamu na sijui lengo la kufanya hivi ni nini, na laiti kama ningefahamu basi na imani ningemwomba msamaha.
Kaka, mimi nahisi hakuna kitu kingine anachokihitaji zaidi ya pesa. Twende mimi nikaongee naye, kama pesa mimi nitampatia.
Dada, unataka kuniahidi kama pesa utampatia?
Ndio nitampatia.
Sawa sawa, mimi naumia.
Jikaze.
Yeah.
Aya kakaangu, ndio ushajidhibitishia mwenyewe kuhusu huyo Mwakatobe. Una lingine la kusema?
Yaani dada, siamini kabisa. Siamini kwa nini huyu jamaa amebadilika roho kiasi kile. Amekuwa kama mnyama. Yaani amekuwa tofauti kabisa na vile ambavyo mimi nimemzoea. Nazungumza naye hivi kabisa ananithibitishia mimi, ananiambia yeye. Na isitoshe vile vile anasema kwamba eti yeye anafanya hivyo kwa yoyote yule ambaye atakayekuwa amekaa vizuri tu mbele yake. Hajali.
Haya, uliniambia ukishajidhibitishia, ukipata ukweli utamwambia ukweli. Ah, ukweli wenyewe umeshamwambia au?
Naanzaje? Mimi nimwambie ukweli yeye? Hapana.
Kwa hiyo umemuogopa?
We. Yupo kama mnyama sasa hivi. Yaani hata macho yake ukimtazama tu ni anaogopesha, anatisha. Kabisa anaongea kabisa hivi, ananiuliza kabisa mimi eti, ndugu yangu, kwa hichi nilichokifanya au nakosea? Mimi nikamjibu hata ukosei ndugu yangu. Uko sawa kabisa. Unadhani ningemjibu nini hapa?
Haya, sasa ndio ushapata ukweli kuhusu rafiki yako. Kwa hiyo hapo akili kichwani mwako.
Kitu kimoja tu. Mimi sasa hivi urafiki na yule tena basi. Sitaki kabisa mazoea naye, hata kukaa naye wala kushinda naye, wala kushare chochote kile mimi na yeye. Basi. Na angalizo hili nakupa na wewe pia. Sitaki hata mazoea naye. Na hata ukimwona njiani, mpitie huko mbali. Nisije nikakukosa dadangu.
Ah, mimi hata usingeniambia. Nilikwambia tangia mapema tu kwamba mimi yule ndio nishamkataa kabisa, akipita kushoto napita kulia. Oh, naye anataka kuwa na mtu mshirikina kama yule. Haya, mimi ndio nishapika hapo ugali samaki. Ingia ndani ule.
Umefanya maana sana. Yaani hapa nilipo minyoo yote imeshaamka.